Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Miriam Sylvester Kahabi, ni daktari ngazi ya utabibu, lakini pia ni mwelimishaji kwenye nyanja tofauti tofauti ikiwemo afya pamoja na saikolojia. Leo hii ningependa kuletea kitu kinachoitwa Give to Receive Charity Project, ambapo ni project tunayotembelea vituo mbalimbali kanda ya Ziwa, nikimaanisha vituo vya orphanage centers na vituo vya watoto walemavu kwa ajili ya kuweza kutoa misaada mbalimbali, lakini pia kuweza kutoa misaada ya kisaikolojia, lakini pia misaada ya kiafya. Lengo madhubuti ya projekti hii ni kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yetu na kuweza kufanya watoto wetu au vijana wenzetu kuweza kupata ule upendo kutoka kwa watu wa nje, nikimaanisha to feel the love from outside strangers, ili nao waweze kujua kwamba wako kwenye jamii yenye upendo, lakini pia waweze kuwa na uelewa kwamba kuna watu ambao tayari wapo kwa ajili yao na wanawajali. Projekti hii huwa tuna utaratibu wa kuweza kuzunguka vituo mbalimbali, na sasa hivi tuko kwenye msimu wa sita na tutakutana tarehe 16 Disemba katika kituo cha FONELISCO Ilemela, ambapo tunaenda kutoa misaada mbalimbali, lakini pia kuweza kufurahi pamoja na watoto wetu. Ninakaribisha kama wewe mwananchi au mwanajamii yoyote ambaye unaguswa katika kitengo hiki na unaguswa katika kuweza kusaidia watoto hawa kuweza kushiriki pamoja nasi. Ni mtu yoyote anakaribishwa sana. Tanzania au mwanajamii kuweza kushiriki pamoja nasi kwa mchango wako wowote, iwe ni pesa, iwe ni chakula, iwe ni mavazi au chochote kile ambacho umeweza kuwiwa kama mwanajamii, ili kuweza kufurahi pamoja na watoto wetu. Na kwa wale walio Mwanza au kanda ya Ziwa, mnakaribishwa sana tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kituo cha FONELISCO Ilemela. Karibu sana.
Hello, habari kwa wewe unayenisikiliza hivi sasa. Majina yangu naitwa Edward Sylvester Kahabi, ni mmoja kati ya watu tunaosimamia project hii ya Give to Receive Charity Project, ambayo lengo na mazumuni ya kufikia wewe siku ya leo hapa ni kukuhabarisha habari njema ya kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 12 ni siku ambayo tutakutana kuweza kusaidia kituo cha FONELISCO cha watoto yatima. Chochote ulichonacho utakachoguswa kuweza kuwasaidia, ikiwa ni kama sadaka ama kuombea kitu chochote ambacho wewe unahisi unaweza ukafanikisha kwa kutoa msaada huo, basi itakaa bomba zaidi. Lakini niweze kusema tu huduma hii tunaifanya ili kuweza kuwafikia wale wenye uhitaji, kwa sababu tumekuwa tukifika maeneo mengi zaidi, ikiwa ni kwa watoto yatima, lakini tumefika kwa watoto walemavu. Tulikuwa na plan nyingi za kwenda mpaka magereza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote viko kwenye plan hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe kama mdau unayekaribishwa, una full access ya kuweza kuchangia chochote kile, ama kushiriki nasi kwa kutoa taarifa. Posta ambayo inapostiwa ina maelekezo ya namba za simu, unaweza ukauliza kwa maulizo yoyote ukiwa na wasiwasi wowote ama maelekezo yoyote unayohitaji kwa ajili ya kutatua shida ama changamoto ulionayo kupitia Give to Receive Charity Project. Kwa hiyo ni kuhabarishe tu kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 12 tuna jukumu la kuweza kufikisha chochote kitu tulichonacho kwa watoto ama watu wenye uhitaji. E bwana, karibu sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.